Mtazamaji wa UhondoTV, karibu na hii ni Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Moja kati ya kauli ambayo imekuwa inawashangaza watu wengi ni kuhusiana na maafisa habari wa timu mbalimbali, ya sasa mashabiki ambao wamekuwa wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii. Sasa afisa habari wa Dodoma Jiji Football Club ambaye ni Moses Mpunga, lakini afisa habari wa Fountain Gate Football Club ambaye ni Issa Mbuzi wameweza kuzungumza kwa kiasi kikubwa mbele ya waandishi wa habari na mambo mazito sana ambayo wameyazungumza kwa kiasi kikubwa, utani ambao umekuwepo, utashi ambao umekuwepo, pia mambo kadha kadha ambao wamezungumza, vitu mbalimbali ambao wamezungumza, yapi ambao wameyazungumza, haya hapa ambayo wameyazungumza afisa habari wa Dodoma Jiji Football Club ambaye ni Moses Mpunga. Ameonekana kuweza kuzungumza mambo mazito mbele ya mtani wake. Unaweza kusema kwamba mtani wake wa karibu sana ambaye ni Issa Mbuzi, na ikumbukwe Issa Mbuzi ni afisa habari wa Fountain Gate Football Club, ambapo walizungumza hayo baada ya mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Fountain Gate Football Club kutamatika baada ya Dodoma Jiji kupata ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Idi Kipagwile. Haya hapa ambayo wameyazungumza.
Bwana, yes. Nilimwambia Issa Mbuzi nitamfunga kwenye maeneo mawili makubwa. Nitamfundisha. Yeye ni mgeni kwenye tasnia ya uhafisa habari, especially kwenye ligi kuu. Ni mtoto mdogo. Ameongea sana, nikamwacha azungumze, lakini nilimwambia kwamba nitamfundisha kwenye maeneo mawili. Kwanza namna ya kukusanya mashabiki, lakini jambo la pili ni namna ya kucheza mpira na kupata alama tatu. Tulikwenda kwao tukachukua alama moja, wamekuja kwetu tumechukua alama tatu. Kwa hiyo Issa ni kibonde wangu, Fountain Gate ni kibonde wetu. Ametupa alama 4, ameambulia alama moja.
Anakuja huyo
Kwa hiyo niseme hivi kwamba Dodoma Jiji, hili jambo nimekuwa nikilisema sana. Fountain Gate wametokea kwenye mbavu za Dodoma Jiji.
Huyo hapo Issa.
Njoo mshikaji wangu, haya maisha ni yanaendelea.
Umemwona?
Unajua ukiacha mpira huu mimi ni ndugu yangu. Ukiacha mpira, yani kabla ya football tulikuwa tunafahamiana. Kwa hiyo nilimwahidi kwamba nitamfundisha vitu hivi. Kwanza namna ya kujaza uwanja, lakini sio unaweza watu wakajaa alafu wasishangilie. Amekuja na kikundi chake pale cha kikundi cha hovyo, wameingia, lakini baada ya mimi kuleta mdundiko wote mashabiki zake wakahamia wakawa wa kwangu. Umenielewa vizuri sana. Kwa hiyo nilitaka nimfundishe kwanza namna ya kujaza mashabiki uwanjani, lakini pia namna ya kucheza mpira unapokuwa nyumbani, utulivu wa hali ya juu na namna ya kupata matokeo kwenye dakika 90 halali kabisa. Kwa hiyo nimpe pole ndugu yangu, ndio soka. Niwaombe tu, Fountain Gate asili yao ni Dodoma. Kutukimbia Dodoma haiwasaidii. Warejee hapa Dodoma kwenye pichi hii hapa. Tutawapatia udambu udambu. Sisi ni wakubwa, hawa wametoka kwenye ubavu wetu. Kwa hiyo niwape pole, lakini nishukuru sana mashabiki ambao wamejitokeza. Kwa kweli hamjanivua nguo. Mitaa yote ya Dodoma ambayo tulizunguka, vyuo vyote ambavyo tulikwenda kufanya hamasa, tukianza na wanangu wa UDOM, tukienda na Mipango pamoja na Ombolo, wamekuja wamejaa, na mashabiki wengine wote. Niwashukuru sana na niwaahidi kwamba tunataka kupeleka mabasi makubwa yasiyopungua matatu Tabora kwenye mchezo wetu dhidi ya Tabora United. Vibe hili linaendelea. Nimeshamalizana na bwana mdogo, namwambia Christina Mwagala kwamba ninakuja. Alitaga hapa mayai matatu na kwenda tena kumtagisha kwao mayai mangapi? Matatu. Shukrani sana.
Alafu tumeona Watanzania wameona ushindi ambao mmeupata.
Ndio. Ndio, halali.
Kwenu nyinyi ni halali, lakini sisi tunasema
Halali. Wewe unamwambia kwamba refa alikosea kutupa penati.
refa ni binadamu.
Alikosea. Kwa hiyo unasema sio penati halali.
Refa hayo sasa unayasema wewe, kumbe haikuwa halali ile shida.
Sema ndugu yangu, tukukute kwenye nini? PDF.
Kwa hiyo unanichonganisha.
Nakuchonganisha. Kuta kwenye PDF ya bodi ya ligi.
Unanichonganisha. Kwa hiyo kimsingi niwapongeze wachezaji wetu.
Shukrani sana.
Wachezaji wetu Sheikh, sio wenu.
Okay sawa.
Wamecheza mpira mzuri sana. Timu yetu ilikuwa ina watu wengi wageni. Namna ambavyo tumecheza leo inaonyesha kwamba kuna mwanga unakuja huko mbele. Kitu ambacho nasikitika ni kwamba hii ni duru ya pili. Ingekuwa kama tunaweza kucheza tena na nyinyi, ningeomba hizi maiki zote zingekuja kuwa mashuhuda, lakini
Kesho njoo tucheze tena. Hata kesho wewe. Au waambie watoke kule warudi hapa. Mbona wameondoka?
kesho hapana. Ligi sitasimama.
Sawa.
Takuja.
Sawa, karibu sana.
Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mimi sina la kuzungumza kwa sababu nimeloa, nimepoteza mchezo mechi 5, tumepata alama 2, sio dalili nzuri.
Na haichekeshi.
Kwa hiyo na haichekeshi na haifurahishi. Kwa hiyo lazima tuinue vichwa vyetu kwenda kuona namna gani tunapambana kwenye mechi inayokuja dhidi ya Wajelajela tukiwa nyumbani. Ni mechi ambayo inakwenda kuwa ya do or die.